Taifa limefedheheshwa, taifa limedhalilishwa, nchi imeingizwa kwenye giza, Watanzania wametukanishwa.
Leo hiyo. Leo hiyo.
Nakwambia Watanzania tumedhalilishwa, Watanzania tumebagazwa, Watanzania tumefanywa vibaya, Watanzania tumevuliwa heshima yetu, Watanzania tumeumizwa vibaya vibaya.
Leo hiyo. Jioni.
Lakini Watanzania wasiingie katika unyonge, kwa sababu iko nafasi ya kuyaondoa hayo machungu, iko nafasi ya kuwapoza mioyo yao, iko nafasi ya kuwaondolea udhalilisho uliofanyika, iko nafasi ya kuwapoza mioyo yao, iko nafasi ya kuwarejeshea heshima yao, iko nafasi imebaki ya Watanzania kutembea kifua mbele kwenye mpira wa miguu wa Afrika, na nafasi hiyo anayo Simba Sports Club, taifa kubwa. Kwa hiyo kesho tuna kazi kubwa ya kwenda kurejesha heshima ya Tanzania, ya kwenda kurejesha heshima ya mpira wa Tanzania, ya kwenda kupinga udhalilishaji ambao umefanywa kwa Watanzania. Na njia pekee ni Simba Sports Club, ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kwenda kuondoa madhila ambayo taifa letu limeyakuta jioni ya leo. Kwa hiyo tuna hiyo kazi, na mimi ni waahidi wa Tanzania kwamba kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kuifanya hii kazi kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Watanzania watuamini, wana Simba watuamini, kesho waje Benjamin Mkapa. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Simba ya kwamba kesho wanapaswa kuja Benjamin Mkapa. Kama kuna mwana Simba hakuwa na mpango wa kuja Benjamin Mkapa, baada ya matokeo haya ya jioni ya leo lazima anufaike nayo, na kunufaika nayo mwana Simba ni kuja Benjamin Mkapa. Njoo.